Mchawi anaweza kujigeuza kuwa sura yako.
Yes.
Ni shangazi yako hataki uolewe.
Yes.
Ukikutana na mwanaume sahihi, anakushusha kwenye gari, amekupa lifti, anapata ajali pale mbele pale.
Yes. Yes.
Anajipa moyo, anasema hii itakuwa ni matatizo ya barabarani. Kesho akikupandisha tena, akikushusha, anapigwa tena ubavuni, anasema oh, ni huyu mwanadada, kama atapanda tena gari yangu nife.
Tena Oh.
Kama atapanda gari yangu niite mbwa.
Oh.
Kuna watu wana mazuio ya ajabu.
Ndio. Yes. Yes.
Mpakwa mafuta anaogopa.
Ndio.
Na sio kwamba ametumwa na rafiki, sio kwamba katumwa na rais, sio kwamba katumwa na waziri, katumwa na Mungu muumbaji.
Hapana. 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 Mungu mwenyewe.
Anasema hapana, la hasha. Unapata wapi ubavu wa kushindana na Mungu?
Yes.
Mungu anasema mpake mafuta. La hasha Bwana, kuna jamaa ataniua, akisikia ataniua.
Yes. Yes.
Unaogopa kifo? Mpakwa mafuta.
Yes.
Maandiko yanasema usiwaogope wauao mwili, wasiokuwa na uwezo wa kuua na roho pia.
Yes. Amen.
Samueli anaogopa
Ndio.
kumwandaa Daudi awe nani? Awe mfalme, awe mkuu, aende kwenye level za ukuu.
Mfalme. Yes. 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 Yes.
Na kuna watu wengi wanafahamu kabisa kwenye familia kuna laana, kuna zuio la kwenda kwenye ukuu.
Amen.
Kwenye familia zao hakuna hata mtendaji wa kijiji, hata mwenyekiti wa kijiji.
Hakuna. Hakuna.
Yaani kwenda kwenye level za ukuu, kupata hizi ajira nyingine za vibarua, wote mnapata vizuri, hakuna shida, lakini kwenda kwenye ukuu, kuwa mfalme, kuwa top, ndio kuna shida hapo.
Yes. Yes. Yes.
Kuna zuio. Akitokea mtu anataka kukusaidia, ugomvi unaoinuka sio wa kawaida, kwa sababu kuna zuio la kwenda kwenye level za ukuu.
Amen. Yes.
Okay, huo ni ufalme.
Amina.
Je, biashara?
Yes.
Je, ndoa?
Zaidi.
Kwa sababu ufalme ni ukuu.
Yes. Amen.
Sema amina. Ni kusimamia hukumu, ni kuhukumu watu, ndio cheo cha hukumu, cha utawala.
Amen. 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 Yes.
Sema amina ya radi.
Amina.
Sasa uliwahi kufikiria biashara unazofanya unataka kuwa mkuu kwenye mifumo ya kibiashara?
Yes. Amen.
Nakwambia yoyote atakayetokea kukusaidia, mabalaa atakayomkuta, anakaa mbali na wewe.
Yes.
Anaona ili ajisalimishe aendelee kama alivyokuwa anaendelea, ni bora akae mbali na wewe.
Amen. Yes.
Nakwambia ukweli, wako hapa kwa mafuta wanakimbia watu.
Amen.
Maisha yako yalikuwa yanaenda vizuri ulivyokuwa peke yako, ulivyojoin ukakutana na huyu binti au huyu mwanaume, basi imekuwa kama vile ndio sasa hasira zote zimekuangukia wewe.
Ndio. Ghafla. Yes. Yes.
Hakuna kinachofanyika, hakuna kinachoendelea.
Hakuna. Hakuna.
Kupendana mnapendana, ila hela hamna.
Hakuna.
Kwenye mapenzi mnapendana kwa kweli, kupendana mnapendana vizuri sana.
Yes. Yes.
Alafu watu ambao hawana hela wana upendo sana wewe, ambao hawana mali wana upendo,
Hey. Yes.
ambao hawana namna ya kukusaidia. Yani
Yes.
ni watu ambao kabla hawajalala lazima aongee na wewe.
Yes.
Yani mnaagana take care, take care, take care.